Dakika za jioni.
Meida, vipi ndugu yangu?
Naam. Safi kabisa.
Morogoro umeionaje tangu umefika jana mpaka leo hii ambapo tunasubiri tu muda wa mechi ufike?
Bwana, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeingia salama Morogoro mji kasoro bahari. Kama unavyoona tupo Mzumbe hapa, tumekuja kuongea na wananchi kuhusu masuala ya wanachama. Unajua ujanja ni kuwa na kadi yako. Kwa cha msingi ni kwamba tunamalizia zoezi letu hapa, tukishamaliza basi tunaenda kupiga hamsa nyingine, maana tulishakula upande huu fuata.
Ni kama vile mlikuwa mkisubiri ile game ya jana.
Of course yes, ni kweli, na ndio maana asilimia kubwa sana ya Watanzania na wananchi vile vile kwa ujumla na hata madunduka walikuwa nao ni moja kati ya watu ambao waliangalia mechi ile ya jana. Kwa cha msingi namshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa yale matokeo ambayo yalikuwa ni ya suluhu, ni nzuri kwetu sisi. Yalipokuwa tuko tunaomba sana National Al Ahly ashinde, lakini haikuwa bahati. Basi inshallah panapo majaliwa tarehe 24 Benjamin Mkapa, basi tunaenda kumchinja.
Maana leo KMC anaingia na kumbukumbu ya zile goli 5. Pengine mnara unatarajiwa kusimamishwa hapa kwa wananchi zile 5G, au kutokana na kidogo KMC nao wako bora, mnara utashuka.
Unajua ndio maana nimekuambia kwamba samaki ukishamla upande mmoja lazima umle na upande wa pili. KMC tulimpiga 5 leo, akijipapatua 5, akishindwa kujizuia 6. Kwa hiyo achague mwenyewe leo ni 5 au 6. Achague leo ni 5 au 6.
Kwa hiyo mnataka mgeuze upande wa pili.
Wanakuambia kwamba kwa sisi Waislamu kul nafsi dhakatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kwa ni leo hii watachagua kama kul nafsi dhakatul maut au inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwani hamuonei huruma tu mkapunguza idadi?
Unajua sasa hivi heshima imeshuka sana.
Kwa nini heshima imeshuka?
Na ndio maana unaona timu zingine zinakuja kujipapatua, tunashinda moja kwa mbinde, issue kama hivyo, lakini ni masuala benchi la ufundi, japo tunachukua pointi tatu za muhimu zinatutosha sana. Kwa inshallah patapomjali wananchi popote mlipo, nachowaambia tu ni kwamba leo pointi tatu za muhimu tunachukua, na vile vile jamani wananchi, ujanja ni kujisajili kuwa mwanachama halali wa Yanga. Sio leo unalalamika sio Aucho anaondoka. Je, umejisajili? Kadi yako umeilipia? Tulipie kadi ya wanachama.
Katikati ya Aziz Ki huku kuna Joseph Guede anasema kama vile mambo yanaenda kuwa mazuri kwa
Guede leo anapiga hat-trick. Guede anapiga hat-trick leo.
kwanza.
Yaani ndio leo anaamka. Unajua kwenye mpira ndio kama umesikia kuna wale wenzetu Uji Uji FC, umeshanielewa, tofauti na wao walianza vizuri. Guede kwa upande wake kidogo wameanza akuanza vizuri, lakini inshallah patapo majali, unajua ligi pia hali ya hewa amekuja kubadilisha, kwa patapo majali leo anaenda kupiga hat-trick ya kwanza.
Shukrani sana.
Asante sana.